Hujambo kipenzi, karibu tena kwenye channel yangu, na kama mgeni tafadhali naomba subscribe, na kama usha subscribe asante sana. Na leo nimekuletea tena mapishi rahisi sana ya kabeji la matumbo kwa njia ya haraka haraka na kwa njia kwa kutumia viungo kidogo na pia kwa njia ya haraka haraka. Kwa hiyo pia tumefikia tushachemsha matumbo na tukatia spices, tangawizi mbichi kama mnavyoona matumbo ndo hayo, nilikuwa nimeweka spices. Nilia marinate na spices, paprika, curry powder, turmeric, hizo spices na kitunguu saumu, ginger ambayo tangawizi mbichi. Na baada ya kuiva, sasa step nyingine ndio hiyo hapo inafuata. Utakaanga vitunguu maji. Kwa ufupi sisi tuko na vitunguu maji na tomato, ya vitunguu maji, tomato na cabbage na matumbo. Kwa hiyo tutatumia viungo vingine, tutatumia tu hivyo ambavyo mnaviona kwenye hiyo video. Kwa hiyo utakaanga vitunguu maji kama kawaida. Utakaanga vitunguu maji hadi vilainike, si lazima viwe brown, hadi vilainike kama hadi viive. Kwa hiyo utakaanga vitunguu vyako kwa takriban dakika 2-3 hivi, hata moja inategemea na size ya moto. Na pia endapo utapenda utaweka hoho, utaweka dania, hizi zingine ukipenda. Lakini kwa sasa sisi tumetumia viungo kidogo. Na kama unavyoona matumbo yameiva vizuri, yamelainika vizuri kwa sababu niliya marinate na spices na some other hivyo viungo hapo ni tangawizi mbichi, kitunguu saumu, yakaiva vizuri kama unavyoona. So delicious, anaangalia, yani yako vizuri yani. Kwa hiyo baada ya kukanga vitunguu vyako maji, utaweka matumbo yako. Uzuri yashaiva, lakini si unajua matumbo pia huwa yaivi, si kama maini ama si kama nyama. Kwa hiyo lakini ukiamarinate matumbo yako huwa ni rahisi kuiva. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka matumbo yako kwenye vitunguu maji na uendelee kukaanga. Sikuweka hizo ma spices tena, hizo paprika, hizo ma curry powder, kwa sababu nilikuwa nishaweka, nilikuwa nisha marinate na nishatumia kumarinate hayo matumbo. Kwa hiyo nikaona itakuwa too much, so sikuweka. Kwa hiyo si lazima tena uendelee kuweka spices. Na baada hapo utaweka tomato zako ambazo kuwa umezikatakata vi pieces ndogo ndogo, ama kama utakuwa umeziblend pia bado ni vizuri zaidi. Kwa hiyo utaweka tomato zako, na kwa sababu tunapika cabbage, endapo ni cabbage ama sukuma, hiyo haina haja tomato zilainike ndio uweke cabbage lako. Kwa hiyo utaweka cabbage lako ili kadri tomato zinavyoendelea kulainika ama kuiva, pia cabbage lako pia laiva na ule mvuke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi uweke cabbage lako alafu ufinike kwa takriban kama dakika 2-3 hivi, na litakuwa cabbage lako limenywea kama unavyoona, na vile vile tomato zako pia itakuwa zimelainika vizuri. Kwa hiyo utachanganya vizuri kabeji lako, utalikoroga hivyo ndio lichanganyikane vizuri na matumbo yako, ama ichanganyikane vizuri na hizo viungo na matumbo yako ndani kama unavyoona, utakaza mkono hivyo. Na hatutumii maji, hatuweki maji katika kabeji letu. Kwa hiyo kabeji letu tunalipika na mafuta ama venye liko ndio hivyo, hatuweki hata tone la maji, unless tukiweka tone la maji maybe kama tunaingiza chumvi juu na hakuna maji, ama tunaweka cube Royco, tunaweza weka maji kidogo, tena kidogo sana. Na baada hapo utaweka chumvi kiasi tu chumvi, kwa sababu matumbo pia ilikuwa tumeweka chumvi. Kwa hiyo uhakikishe tu chumvi yako haipiti kile kiwango. Weke chumvi ambayo kuwa ukila utaridhika nayo. So kwa hiyo kiwango cha chumvi mimi hakuna restriction, unaweka kulingana na mapenzi yako. Na kama nilivyosema nimeweka hiyo cube, kwa hiyo utaweka maji kidogo ndio pia ipate mvuke mvuke zaidi iweze kulainika vizuri, na chumvi pia iweze kulainika vizuri. Utafinika takriban dakika 2-3 hivi na utakoroga vizuri. Uhakikishe cube yako pia imeiva vizuri, haina hiyo harufu ya ubichi ubichi ya, na utaenjoy mboga zako. Utakoroga hivyo, uhakikishe chumvi imechanganyikana na cube yako pia imechanganyikana, mboga zote zimechanganyikana vizuri. Na Baada hapo itakuwa mboga zako ziko tayari. Utaandaa mboga zako hizi kwa ugali, chapati, kitu chochote kile ambao unapenda. Na asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Natumaini tutaonana tena kwenye video nyingine. Nawapenda sana na narudia tena, wale ambao hawaja subscribe, tafadhali naomba subscribe. Thank you.